Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Wabogojo. Bwana Wabogojo.
Kaka.
Mambo vipi brother?
Mambo poa poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Maisha vipi?
Ah, Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Ya, Mungu anasaidia.
Tuambie zile staili bwana ulijifunzia wapi?
Zile staili bwana, mimi nimezaliwa hivyo.
We.
Ya, mimi nimezaliwa hivyo, sijajifunzia sehemu yoyote, nimejikuta tu niko hivyo.
Ah, bwana we.
Na bibi yangu aliniambia tokea nikiwa mdogo nilikuwa nacheza. Ya, nilikuwa nacheza mziki, alafu watu wanakuja wanasema wanakuja kumuona mtoto wa maajabu. Ya.
Tangu ukiwa mtoto mdogo.
Nikiwa kama na mwaka mmoja hivi mziki ulikuwa ukipigwa mimi nacheza balaa, alafu nilikuwa mwembamba, kichwa kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa kituko kwa kifupi.
Ulishawahi kuumia?
Ya, kuumia nishawahi kuumia. Ya, niliumia wakati nafanya sarakasi kwa sababu zamani pia nilikuwa na binuka. Buguruni kule wanapaita kwa Mnyamani. Tulikuwa tunaenda kubinuka kwenye maranda. Sasa kuna siku nilibinuka, lakini sasa sijageuka vizuri, sijazunguka vizuri, nikaja nikatulia kichwa ni badala ya miguu.
We.
Ya.
Kuumia.
Ya, nirudi nyumbani naenda namna hii yani. Ya, nikakutana na bibi yangu huyo Mzalamu, wacha nikande na maji ya moto. Sijarudia tena kubinuka. Ya.
Ulikata tamaa kabisa.
Ya, nilikata tamaa ya kubinuka kwa sababu kuna hofu iliniingia nikaacha kubinuka. Alafu na yale maumivu niliyopata ya shingo na kukandwa kule nini, niko na sibinuki tena.
Leo umevaa vizuri hivi, mimi nitamani angalau nionyeshe staili japo moja tu, hata ile ya kuleta mguu kisogoni.
Yaani staili moja kuleta mguu kisogoni. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanafikiriaga labda kama ni mazingaombwe ama nini, lakini hapana. Mimi nawaambiaga watu, yani ni kama kajini hivi. Kakiniingia tu kichwani yani. Hapo hapo naanza kufanya. Umeona?
Yaani kama kuna kama kitu kikushtue.
Yani kama kwa sababu ni kitu ambacho nafanya katika moyo, kwa hiyo unajikuta tu wewe unafanya tu.
Bwana Wabogojo bwana.
Hii hapa hii bila stretching mwanangu. Umeona hiyo? Bila stretching. Yeah.
Hiyo ni yani hiyo ni faster tu hapo.
Ya, hiyo ni faster tu bila stretching wala nini, yani unaitoa tu kichwani alafu unafanya tu kitu. Yeah.
Tunasema kwamba labda jamaa ana kitu hivi ambacho labda kama alipewa labda na bibi yake ambacho kinamsaidia yeye kufanya vitu kama hivi. Kuna watu wanafanya mazoezi kama haya, staili kama hizo kwa kutumia uchawi.
Unajua ni kitu kimoja kaka. Kila kitu hata kama madereva nao unakuta kuna wengine ambao wanatumia dawa. Ule udereva wao wanasema sijui wanafanya vipi. Lakini mimi katika sanaa yangu situmii dawa aina yoyote. Kwa sababu gani? Unajua kuna kipindi 2002 nafikiri nilienda na grupu langu ambao niko nalo sasa hivi la kazi la bosi wangu inaitwa Hakuna Matata, Circus from Africa. Tulienda Bagamoyo kufanya show. Sasa bosi wangu alinitafutia kitennis racket kidogo hivi ambacho napenya. Wakati napenya kile tennis racket kuna mtu nilimsikia, mimi niko kwenye stage, kuna mtu nimemsikia kwenye audience, watu wale anasema kama unatumia uchawi leo hautoki hapo.
We.
Yeah, umeona eh?
Kile kitundu kile.
Kwenye kile kitundu kwa sababu sina penya hivi, umeona. Na siku nyingine pia ilikuwa ni Sumbawanga. Tuliendaga Sumbawanga na Mtanga na jamaa mmoja anaitwa Michael Yoga. Tuliendaga Sumbawanga kule paka Mpanda tulienda. Nilipofika tu watu wakawa wananiambia, "Ah, wewe si ndio leo unaojikunjaga sasa kama leo kama unatumiaga dawa leo unagandishwa leo." Umeona? Lakini kote nilifanya show salama salmini.
Sumbawanga hiyo.
Maana yake waliniona mweupe. Waliangalia wakaona kaka jamaa kama kakaratasi kale cha kuchorea kale mweupe. Mimi nikajikunja nikamaliza kila kitu mzee.
Sumbawanga.
Sijaumia, sijafanya nini Sumbawanga.
Sumbawanga ile.
Sasa wewe uende kule na vitu vyako vya ajabu ajabu mwenyewe. Kwa sababu wanasema kama wewe unajua hivi, mwenzako anajua zaidi. Yeah.
Ulienda ulijipanga nini?
Hamna. Ah, kujipanga kiela.
Yaani ile kujipanga kule, kujipanga kwenyewe kule.
Ah, hamna bwana. Mimi nakurupukaga tu mwanangu. Yeah, mimi nakurupukaga tu. Kujipanga utajipanga na nini?
Sababu ulienda Sumbawanga na watu wakatamka kabisa kwamba leo wewe kama kweli wewe utafanya kitu fulani leo tutaona.
Ehe, unajua watu wengi wanakuwa waamini, hata kipindi kile walikuwa wanasema ni nini? Wanasema ni kompyuta. Umeona, hata wakiniona mtaani wanaambia tu umefanana tu. Umeona, nikiwafanyia ndio ah, mwanangu kweli. Umeona, ila wale watu ambao wananijua na wanananiliwa wanaamini kabisa, da kweli huyu jamaa yuko fiti.
Mwanzoni walisema kama ni editing.
Ya, watu wengine walikuwa wanasema computer editing. Wale watu ambao hawajawahi kuniona hata mara moja. Ya, lakini wale watu ambao walikuwa wananiona katika show zangu katika nini, wakaona ah, jamaa kweli sasa hivi amefika mbali. Ya.
Lakini michezo hii inalipa.
Ya, michezo hii inalipa.
Yeah, si umeona mimi naishi mpaka sasa hivi na familia, nimepata mke mzuri.
We.
Sio wa kizungu, mimi napenda ngozi nyeusi wewe.
Wabogojo.
Na mke mzuri na watoto wazuri, umeona, nakula vizuri. Umeona michezo inalipa kaka. Kweli kabisa, siwezi nikasema uongo. Ya michezo hii inalipa, inalipa sana.
Nani huyo mpaka umeoa?
Ya mpaka nimeoa bwana. Nimeoa mtoto mzuri wa Kisukuma.
We. Sukuma liingia kwenye mistari. Ni ya Wabogojo.
Kabisa yani. Ya. Kwa hiyo hii michezo inalipa kaka. Umeona? Unajua mtu mwingine akikuona kwenye stage tu anaona kama vile wewe ni mchekeshaji tu, lakini kuna maisha mengine badala ya ile kazi yangu ambayo nafanya. Yeah.
Changamoto gani ambayo wewe unakumbana nayo kwenye hii michezo yako?
Kwenye michezo yangu changamoto zipo kama hizo ambazo unasema kwamba mtu anakuona kama unatumia dawa, umeona eh? Sometimes unaweza ukaenda sehemu watu wakakuona alafu wakawa wanahitaji uwasaidie. Umenielewa eh? Kwamba kama sasa hivi yani natamani hata niwe na chuo kwa sababu watu wengi sana bwana, na mwanangu na mwanangu hivi na hivi, sasa unakuta na mwanangu yuko Kigoma na mwanangu sijui yuko wapi na mwanangu sijui yuko wapi, yani unakuwa unabakia tu na unawapa baadhi ya video zako wafanye mazoezi yale nini, umeona? Yeah.
Ingekuwa na chuo ingekuwa rahisi kabisa.
Yeah, ningekuwa na chuo ingekuwa rahisi sana, lakini chuo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, panapo majaliwa hapo baadaye naweza nikafanya hivyo. Yeah.
Sasa tumeona wanasanaa wengi ama watu kama nyinyi ambao mnafanya michezo hii, lakini pia waigizaji wengi wanakuwa na ile tabia ya kuweka wazi kwamba bwana, mimi huyu ndio mke wangu bwana. Unamuweka mke wako mtandaoni, unamposti mke wako, unamsifia maneno mengi kwamba mke wangu ni mrembo sana. Wabogojo mimi sijawahi kuona ukimposti mke wako ukasema kwamba jamani, hapa ndio mwenzenu Wabogojo napumzika.
Unajua kuna maisha ya sanaa. Umeona kama mimi kwenye hizi Instagram yangu ama Facebook nini, kule nakutana na mashabiki wangu. Umeona? Kuna wakati ndio namposti mke wangu kama ni happy birthday yake nini, siku yake ya kuzaliwa naweza nikamposti, lakini siwezi nikawa namposti mara zote. Umeona? Unajua ukishachukua mahusiano yako ukachanganya na watu wengine, hapo inakuwa balaa ndugu yangu. Ya, yani inakuwa balaa. Na kuna watu wengine unajua wako hivi, wakishakuwa wameharibu nyumbani, umeelewa? Wanakimbilia kwa posti kwamba ili aone kwamba yeye anapendwa zaidi, umeelewa, kuliko yule. Umeona? Si unajua wanaume wanapenda sana kudanganya wasichana. Yeah.
Nadhani hii inaleta picha gani?
Kila mtu na hulka yake. Yeah, kila mtu na tabia yake. Mimi tabia yangu ni hiyo, siwezi nikawa namposti kila mara. Yeah. Yeah.
Ulishawahi kuweka wazi mafanikio yako Wabogojo mtandaoni?
Mafanikio yangu mimi nishawahi kuweka wazi.
Bwana, mimi sasa hivi namiliki mjengo unamiliki kitu kizuri, ndinga hii hapa Escalade, kama watu wengine wanavyokuwa wanaweka mtandaoni.
Mimi bwana, mafanikio yangu mimi yako tofauti sana na watu wengine. Na maisha yangu ninavyoishi yako tofauti sana na watu wengine. Mimi mafanikio yangu mimi ni kuona familia yangu mimi iko salama kiafya yani. Pamoja na mimi mwenyewe nikiwa salama kabisa kiafya, umeona? Ya, kwa watu ambao wananijua tokea zamani mpaka sasa hivi wakiniangalia wenyewe wanajua da, jamaa bado yuko. Umeelewa eh? Kwa hiyo hilo mimi ndo jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani hayo ndo mafanikio nambari moja, kwa sababu unaweza ukawa unatembelea range lakini we kila wiki unatakiwa uende hospitali ukabadilishe damu, ukafanye nini. Umeelewa kaka? Kwa hiyo hata ile range yenyewe inakuwa haina nini? Hauna furaha nayo kwa sababu unajua muda wote unaweza unaishi kwa mashaka. Umeona? Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Au mimi ndo mafanikio yangu. Ya, mimi sio mtu wa mali. Mimi ni mtu wa hali na utu. Yeah.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?